Naitwa Meresiana Chahela Adam. Kwa siku ya leo nimefurahishwa na kitu kimoja. Maana toka tunahangaika na hii daraja hatujawahi kumuona mkuu hata mmoja kaja kuangalia shida tulizonazo. Lakini kwa siku ya leo nimefurahishwa kuwaona wakubwa wetu kuja kuangalia na shida tunazozipata. Na kwa namna hiyo, kwa sababu kuna wengine zaidi wengi sana na wameshagairi hadi kwenda kuandikisha kwa ajili ya kura. Lakini kwa hili, kwa sababu nilikuwa sitaki kabisa kwenda kujiandikisha. Lakini naamini mimi na wengine ambao wamekata tamaa kwenda kujiandikisha tukajiandikisha wote.
Pata changamoto sana sisi bodaboda. Unapokuwa unamleta abiria huku, unakutana na changamoto kama hizi za daraja. Mpaka unaweza kuwaza kwamba hivi kule siendi. Nimekuja juzi kati hapa nikaanguka. Nikasema jamani, wakandarasi hili barabara wameshashindwa. Ilizama kwenye tope hapa. Nimepata faraja kubwa sana kama bodaboda na mwananchi wa eneo hili. Watekeleze na Mungu awajalie waweze kufanikisha daraja letu hili. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Sofia Deogratias Kioja, mkazi wa Kibwa Milala Shongo. Tukiona mkandarasi akafika hapa tutashukuru, kwa sababu masika watoto wetu hawasomi, hawaendi shule, mto unakuwa umejaa, hawavuki, inabidi tu akae nyumbani. Kwa hiyo sisi masika watoto wa huku waga wasomi. Kwa hiyo tukiona mkandarasi ametua hapo tutafurahi sana.
Tumekuwa na ziara leo ya kutembelea miradi ya TARURA, mimi kama meya wa manispaa na naibu meya, lakini tumeambatana na injinia na mainjinia wenzetu wa TARURA. Tunafahamu kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 tulipanga pesa za kwa ajili ya kuja kukarabati barabara. Na hii barabara kwa kweli wananchi wamekuwa wakipigia kelele kwa muda mrefu, barabara hii ya Milala Shongo, Milala Shongo, Milala Shongo. Na kwa kweli tukashukuru kwa sababu kwenye safari hii tulikuwa tunasema yani kama barabara hii isingekuwepo kwenye bajeti ilikuwa ni ngumu sana bajeti ya TARURA kupita. Na hata kwenye baraza tulikuwa tumewaeleza kwa sababu yamekuwa malalamiko ya muda mrefu. Lakini tunashukuru wenzetu wa TARURA waliliona hilo wakaweka kwenye bajeti kwa fedha hizo za kupitia mfuko wa jimbo, na sasa barabara hii inakwenda kutekelezwa. Mamilioni 500 zitakuja kwa ajili ya kukarabati barabara hii ili ifike Milala Shongo, lakini inaanzia pale pale Misunkumilo. Kwa hiyo kwetu sisi kama manispaa ya Mpanda tunaona ni faraja na itatusaidia pia kusaidia kusafirisha mazao, kusafirisha wananchi wanaotoka kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana. Rai yetu kama alivyosema manager kwamba baada ya wiki moja mkandarasi atakuwa amekabidhiwa kazi hii. Tunaomba mkandarasi aanze hii kazi kwa wakati, kwa sababu barabara hii inahitajika sana na wananchi. Na ukiniuliza mimi, maeneo ambayo yanatakiwa awali kuja kuanza ni kwenye eneo hili la daraja. Wananchi wa eneo hili wanalalamika sana. Kwa hiyo malalamiko haya, wewe injinia wetu wa TARURA wilaya ya Mpanda ndo wakuja kuyamaliza. Na hatuna mashaka kwa kweli na nyinyi.
Mpaka sasa tumeshampata mkandarasi na baada ya wiki moja hivi atakuwa tumeshamkabidhi huu mradi ili aanze kujenga huu mradi. Na ni mradi ambao utachukua gharama ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miezi 6 ijayo hiki kivuko tutakachokijenga hapa cha daraja la mawe na barabara yenyewe itakuwa imeshakamilika. Barabara ya kilomita 13 kuanzia Milala Shongo mpaka Misunkumilo. Kwa kweli tunashukuru sana. Ni barabara ambayo kwa kweli haijakarabatiwa muda mrefu, lakini kwa sasa tukikarabati tutaikarabati kwa kiwango cha changarawe.